Panapoinuka. Tunakushukuru Ebeneza na hata kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante Yesu, tumekuja katika uwepo wako ili kukurudishia shukurani kwa yale yote ambayo umeweza kututendea. Asante tunapoenda kwa sababu ya uimbaji, Yesu tunaomba ya kwamba ukaweze kuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu ya kila mmoja aliye mahali hapa, ninaomba ya kwamba Mungu ukaweze ukambariki kila mmoja. Mungu wangu, kuna yale ambayo mimi amekujia nayo, ninajua kwamba utaenda kumgusa. Asante kwa sababu ya neno lako, ninajua kwamba litaenda kutuponya na hata na mioyo zetu. Asante kwa sababu umeinuliwa. Zaidi ya vyote, hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kumwabudu Bwana, ninaomba kama kuna kiti mbele yako, hiyo kiti ni yako, yenye iko mbele yako ni yako. So wenye wako nyuma tusonge mbele. Haleluya. Asante. Acha tumwabudu Bwana. Thank you Lord. Asante Yesu kwa wema wako. Umekuwa mwaminifu kwa maisha yetu. Tuseme nini siku ya leo Jehova Jireh? Tuseme nini Baba kwa ajili ya maisha yetu? Tuseme nini Jehova Jireh kwa yale umetenda kwa maisha yetu Jehova Jireh? We worship you Lord. Asante Yesu kwa wema wako. Asante kwa neema yako kwa maisha yetu Jehova Jireh. Asante kwa neema yako kwa jamii yetu. Asante kwa neema yako katika biashara zetu, katika kazi zetu Baba, tumeweza kuona upendo wako, tumeweza kuona wema wako kwa kila jambo Jehova Jireh. Kwa watoto wetu Baba, tumeweza kuona mkono wako Jehova Jireh. Asante Yesu kwa siku ya leo. Asante Baba, maana wewe ni mwaminifu kila wakati. Tunainua sauti yetu siku ya leo Jehova Jireh, tukisema hakuna Mungu kama wewe Jehova Jireh, uliye mwaminifu kila wakati, unayetamalaki kila wakati Jehova Jireh. Oh, asante Yesu. Oh, eternal one, Elohim, you. Asante Yesu. Elohim, eternal one. Elohim, you never change. Thank you, Jesus. Elohim, eternal one. Elohim, you never fail. Oh, Elohim, eternal one. Elohim, you never change. Oh, Elohim, eternal one. Abba Father, Elohim, you never sing Elohim.
Yesu. Thank you, Jesus. Asante Baba, asubuhi ya leo umekuwa mwaminifu kwa maisha yetu. Tuseme nini kuhusu yale umetenda katika maisha yetu? Tufanye nini Baba? Sisi hatujaona mwingine kama wewe Jehova. Kwa yale umetenda katika maisha yetu, kwa yale umetenda katika jamii zetu, kwa yale umetenda katika watoto wetu. Umekuwa mwaminifu kila wakati ya maisha yetu Jehova Jireh. Wewe ni mwaminifu kila wakati, haubadiliki kamwe. Asante Baba, asante kwa huduma wako Jehova Jireh. Thank you Jesus. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Pigie Bwana makofi.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Naomba kila mmoja asimame juu. Bwana asifiwe. Huyu Yesu ni mzuri sana. And that's why nilitangulia kusema kuimba ile wimbo nasema kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Ni mzuri kutembea na Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nitaenda tu kuimba wimbo moja kwa sababu neno iko tayari. Iko neno hapa. Iko neno kabisa. Najua kwamba utabarikiwa. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana. Nitaenda tu kuimba tu kwa ufupi kwa sababu ya wakati. Lakini huyu Yesu ni mzuri. Watu wa Mungu, hebu tusalimiane hewa namna hii. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya kitu kimoja. Ile wiki ingine mimi nilikuwa ninaendesha kidogo. Bwana asifiwe. Ama ni mbaya kusema hivyo? Nilikuwa naendesha kidogo. Na unajua maneno ya Mungu ni mzuri sana. Mungu ni mzuri. Ilipofika saa 6 niliamka kwenda tena maneno. Nilienda, lakini nikiwa pale msalani, acha nitumie hiyo mbaya. Mungu akanipea, akaniambia nifungue Zaburi 125 hiyo moja. Ati wanaomtumainia Bwana ni kama milima Sayuni. Bwana asifiwe. Ninapoenda kuimba wimbo gani ile yenye iko hapa hivi. Yaani hata baada ya kusoma hivyo nilikuja na nikakutana maneno. Wakati ambapo nimetoka tu huko nilikuwa naelekea kwenda kulala. Na hiyo unajua hii maneno ya mvua inaleta shida. Wacha nilikutana na scorpion, wacha ilinichapa vizuri. Hey, nikasema hai. Vile nilisema hai, ninajaribu kutafutana. Sasa nikajaribu kupiga hesabu. Nikampigia baba yangu simu. Mungu ambariki baba yangu. Nikampigia baba yangu na akawa mteja. Lakini kwa bahati nzuri nikampigia mama yangu akawa on. Nikamwambia mama, mimi nimekamatana. Ambia baba yangu mimi kabisa hii jamaa imenimaliza. Hey, kidogo hivi unajua Chris ni rafiki yangu sana, baba yake. Nikampigia Chris nikamwambia ndugu, amenimaliza jamaa hapa. Kumbe katika ile hali wote wana organize. Baba yangu huku kwa sababu amechomoka. Chris naye anachukua pikipiki kwa anasema ikuje nichukue, nikasema tayari baba yangu anakuja. Baba yangu alikuja bila hata shati. Bwana asifiwe. Na anaendesha gari kabisa mlio mlio. Ile kitu ya mzuri yenye nafurahia Mungu ya kwamba walinipeleka spidi, lakini katika ile hali nilikaa kwa hiyo gari na mke wangu, Mungu ambariki. Ni mzuri kuwa nao watu. Nikaambia Mungu, mimi ni mtumishi wako, unisaidie. Nasikianga hata hii kitu inapitisha watu vibaya. Lakini ya kushangaza ni kwamba wakati nilipofika hospitali Nilishughulikiwa vizuri sana na maneno ikawa mzuri. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Tunapoenda tuimbe wimbo huu. Pokea sifa e Bwana Yesu, fadhili zako ni za milele. Hebu pata nafasi nzuri. Tumpigie Bwana Yesu makofi sana. Oh, pokea sifa e Bwana Yesu, fadhili zako ni za milele. Amina. Pokea sifa Bwana Yesu, fadhili zako ni za milele. Amina. Oh, Amenitendea mema tena sana. Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema tena sana. Huyu amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema tena sana. Haleluya. Tumpigie Bwana Yesu makofi.
Bwana asifiwe. Appreciate praise and worship. Hakuna mtu ameambiwa aketi chini. Hakuna mtu ameambiwa aketi chini. Nani huyo ameketi chini haraka haraka hivyo? Kuna sababu ya kushukuru Mungu. Kuna sababu ya kushukuru Mungu. Unasikia ushuhuda hiyo? Ni rahisi rahisi tu hivi kweli. Kupitia mambo mawili hayo, lakini saa hiyo unarukaruka hapa mbele za Mungu. Labda kuna mwingine amepitia hali, hata wewe nao ukipewa nafasi hapo mbele utatoa ushuhuda ya yale Bwana ametenda. Jambo kama hilo, kwa nini tusimshukuru Mungu? Nataka tu tuinue mikono yetu, shangilie tu Bwana, tutashangilia Bwana. Nitasema 1 mpaka 3. Kuna watu hapa ndani, wakati ndugu alikuwa anatoa ushuhuda, ilihisi kuna watu pia wako na ushuhuda kama huo. Kuna watu wamepitia, lakini Bwana amewatendea. Kuna sababu ya kushukuru Mungu. Tuinue mikono yetu yote mbili mbele za Bwana. 1, 2, 3. Pokea sifa na utukufu na wema na fadhili na heshima. Bwana, vyote ni zako, umetuhurumia umbali huu. Wewe Bwana. Kwa hivyo katika hizo harakati Bwana anastahili sifa zetu. Hizo hazijatosha, anastahili tu tumpe heshima yale mambo ametutoa ndani. Kwa hivyo katika wakati huu ningependa tu tuwe tayari kusikiza neno la Mungu. Mtumishi ambaye anatubariki sasa alitubariki tena asubuhi, mmoja wa viongozi wetu makanisa wetu, amekuwa familia ya baraka katika kanisa hili na uongozi wa kanisa. Kwa hivyo kwa heshima nataka kumkaribisha mama mtumishi aliyetubariki atubariki tena asubuhi ya leo. Karibu mama kanisa uweze kuja kutubariki. Ametimiza kuletwa na sekretari yake wa mama. Unaona ile heshima? Tuongeze tena makofi. Amen. Na mimi pia tamkaribisha mume wake. Mzee wetu. Kuja mzee usalimie kanisa. Leo ni siku yenu ya kubariki kanisa. Tupigie mzee makofi. Amina. Ni baraka. Barikiwe sana mzee. Amen. Wapendwa wa baraka, Watumishi wa baraka. Unajua, let's appreciate one another. Si tufurahie hapa. Tusiongoje hiyo siku wakati mtu amelala ndio utoe mingi juu yake. Sisema saa hii. Kama nimetenda mema, sisema saa hii. Kama mpendwa amesema ametenda mema, sema saa hii. Tusalimie mzee.
Karibu. Bwana asifiwe. Walikina maringai itiai yepoloto niede. Kwa jina ni Samson Yakale lakarikina kujuketulolia kwarna. Erari tata mari awi kama itiroro alotoma akroiti akuja kwarnaka. Bwana asifiwe. Alakarikina kotere kasubitor nakala. Na nyepedorite ngitunga kakoto akiyen. Mungu amepitia mimi kwa mingi sana, na mwanadamu ajui na napita njia aina gani. Seme Mungu ndio naweza kufikisha siku ya leo. Bwana asifiwe. Kuna mingi mingi inabomoa, mingi inajenga. Nyayo Mungu abariki.
Bwana asifiwe. Nimepewa mamlaka, si ndio? Pewa mamlaka, si moyo wako inakuwa na amani. Lakini hakuna kitu mzuri wakati Mungu anawaweka kwake mpaka wakati mtakuwa wazee. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya mume wangu kuniweka huru kufanya kazi ya Mungu. Asante, Mungu akubariki. Ni kijana mzuri, nampenda sana, namjivunia kwa sababu ndiye ananilea na pia Mungu ni kichwa, Yesu Kristo ni kichwa chake. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Cecilia Hale, na ukinitafuta Cecilia Hale hautapata. Tafuta Mama Milka, Mama Dan, Mama Dai, Mama Sam, Mama Elijah na wengine pia na wajukuu pia. Ninashukuru na najivunia Mungu mahali amenitoa mpaka mahali niko ni kwa sababu ya nguvu zake. Bwana wetu asifiwe. Naomba kanisa tuketi. Asubuhi ya leo nashukuru Mungu pia kwa hii nafasi. Na kabla sijaendelea, ningependa kama unajua kuongea Kiturkana, nakukaribisha mahali hapa unisaidie. Kama unapenda, kama unajua Kiturkana tafsiri. Na kama hakuna, tuendelee kwa neno la Mungu. Mungu wetu ako pamoja nasi na Mungu wetu atafanya usikie. Pigieni huyo dada makofi. Asante sana. Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Nimesema kwa majina naitwa Cecilia Kale.
Enyaritae ngesi Cecilia Ekale.
Na ukinipata unanipata kama Mama Milka, Mama Dan, Mama Sam.
Torikau iyong ngesi enyaritae Mama Sam, Mama Elijah, ngirwa cha ngulu daang de.
Ukitafuta Cecilia hutapata.
Kitaka iyong Cecilia nianyuni iyong.
Lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu ya nafasi.
Eshukurut ngesi Akuj.
Naenda kwa neno la Mungu.
Alosi ngesi nakiroit a Akuj.
Siku ya leo tunajifunza juu ya kutenda haki.
Ebala alosi ngesi leo akusub na Akuj.
Siku ya leo tunaenda kujifunza juu ya kutenda haki.
Akusub
Lozi ya kutatam akusubate.
kilosi akitatam akisub ateni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naenda kusoma katika kitabu ya Danieli 2 kuanzia Danieli 2, sorry, Danieli 6 kuanzia 10 mpaka 24.
Kitabu na Danieli ng'arei, Daniel ng'arei, Danieli 6 ngatomon tanang 24.
Danieli 6:10 Mpaka 24.
Daniel 6 10.
Mwenye amepata atasoma.
Nyanyu tosom.
Mwenye ako na Kiturkana atasoma.
A Biblia na Ngaturkana.
Kiswahili atasoma.
Na Kiswahili de tosom. Danieli. Anyu. Danieli 6
6:10 mpaka 24.
10.
Nasema hata Danieli alipokuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuikabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake, kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. 11. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. 12. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ile marufuku ya mfalme, je, hukuita sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, ee mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. 13. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, ee mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. 14. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli. Akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, ee mfalme, ujue ya kuwa hii ni sheria Wamedi na Wajemi, lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. 16. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako anayemtumikia daima, yeye atakuponya. 17. Likaletwa jiwe likawekwa mkononi mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele zake, na usingizi wake ukampaa. Danieli aokolewe kutoka kwa simba. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia, Danieli, ee Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, ee mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye amefumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, ee mfalme, sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu Katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao. Na wale simba wakashindwa, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajapita chini ya tundu.
Amen. Bwana asifiwe. Neno la Mungu siku ya leo tunajifunza juu ya kutenda haki.
Akisub ateni.
Danieli alikuwa ni mwenye haki.
Arai Daniel lo asubi ateni.
Kila wakati alikuwa anajifunza kutenda haki.
Ngasain daang ngirwa daang asubi ateni.
Na wakati walitangaza amri ya kwamba waweze kuweza kuangamiza wale wanaomwabudu Mungu,
Ani bo nalimori atamar esakio akitesare ngulu elimorito ngakiro a Akuj.
Danieli alifahamu hivi.
Toyen robo Daudi kona.
Alikwenda nyumbani kwake na akaenda kwenye chumba chake.
Na alosio nawi keng, toloto nakai keng,
Akaenda akafunga mlango na akapiga magoti.
toloto toloma toomi toriedik.
Akaomba siku 3.
Kilip ngirwa nguni.
Alizidi kuomba Mungu
Toloto ngesi ilipi Akuj.
kwa sababu alikuwa anajua kuna yale yatakuja yeye atapitia.
Kotere ayeni ngesi atamar eya na epote na itori ngesi.
Biblia inasema kwamba Danieli akaenda akaomba Mungu.
Ebala Bibilia toloto Daniel kilip Akuj.
Tunajua wakati huo mfalme hakuwa anataka wale wanaomwabudu Mungu.
Kotere ngirwa ngulu peasaki ekapolon ngitunga lu ilipete Akuj.
Kwa sababu hiyo Danieli alizidi kumwabudu Mungu walio hai.
Toloto robo Daniel ilip nik Akuj.
Neno la Mungu linasema ya kwamba ndipo watu wao wakaenda kama kikundi na kumkuta Danieli akiomba na kumsihi Mungu kwa ajili ya msaada.
Ebala akiroit a Akuj. Toloto ngitunga ilipete ania Daudi, ania Daniel kotere akingarakino.
Watu hawa walienda wakaona Danieli akiomba.
Toloto tete Daniel ilipi.
Kwa sababu Danieli alikuwa anataka msaada na anajua msaada anatoka kwa Mungu.
Kotere asaki Daniel akingarakino na angarakino ngina ebunit anakuj.
12 inasema hivi.
Ebala 12.
Basi wakaenda kwa mfalme na kusema naye kuhusu amri ya mfalme.
Toloto robo lokapolon esakete amri ekapolon.
Wakamwambia mfalme, je, hawakutangaza amri kwamba
Tolimokis ekapolon. Tolimor robo amri ngina.
kwa muda huu wa siku 30,
Kotere ngirwa 30.
siku zijazo mtu yeyote ambaye atamuomba Mungu
Itaan daang nyilipi Akuj ngirwa lu eponito.
au mwanadamu yeyote asipokuwa wewe?
Kori itaan daang.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wao walienda kwa mfalme
Toloto ngitunga ngulu nia ekapolon.
kwa sababu waliona Danieli alikuwa anazidi akiomba Mungu.
Kotere eteo Daniel tilipi.
Akamwambia mfalme, kwani hawakutangaza ya kwamba siku 30 watu waweze kuabudu wewe?
Tolimokis ekapolon. Be abeyo bo mam itaan nyechamikina ilipi.
Kwani hawakuabudu ya kwamba siku 30 watu waweze kuabudu wewe?
Abeyo ngirwa 30 nyilipa ngitunga Akuj.
Lakini Danieli hajafuata hiyo sheria.
Lakini Daniel robo kiwapa vile nakolong alimunit ekapolon.
Mfalme.
Ekapolon.
Mfalme akajibu, amri ndivyo ilivyo
Tama ekapolon. Ikoni amuri lo kolong alimunete.
kulingana na sheria ya Wamedi na Waajemi
Kotere ngatiakuneta nakolong atiakinio.
ambao haiwezi kubadilishwa.
Kotere mam itaan iwesekini akilokony.
Akamwambia haibadilishwi.
Mam itaan ilokonyi.
Akasema hivi,
Tama kona.
13, ndipo akamwambia mfalme, Danieli ambaye ni mmoja wa mahamishao kutoka Yuda
13. Tama robo elimokini ekapolon. Daniel ngolo epei alo eponito alo Yuda.
hakuheshimu wewe mfalme, wala ajali amri uliyoweka kwa maandishi.
Nyetiakina lokony robo ngulu. Nyijalina toloma ngesi amuri nakolong elemunio.
Bado anaomba mara tatu.
Eroko jik ilipi.
Danieli alisimama kwenye haki.
Towo robo Daniel jik anateni.
Hata wakati mfalme alitoa amri ya kwamba La Mungu likasema ya kwamba
Ebala akiroit a Akuj kona.
kumbuka kwamba aliangalia sheria ya Wamedi.
Abu jik kingolik ngatiakuneta.
Huyu mfalme alikuwa anaangalia hiyo sheria, lakini mtumishi wa Mungu Danieli hakuangalia.
Ekeu jik esheria ngolo. Mam Daniel nyingolikina.
Alizidi kumheshimu Mungu wake aliye hai.
Toloto jik ngaren iheshimut Akuj.
Wapendwa, neno la Mungu mchana wa leo inatuambia kwamba tusimame tuwe wenye haki kama Danieli.
Ebala akiroit a Akuj kona. Itaan daang ni esubia na ateni.
Danieli hakuogopa.
Nyeema Daniel.
Danieli hakuogopa kuabudu Mungu, maana alijua kwamba ni Mungu mmoja ndio naabudu.
Nyeema Daniel akilip Akuj. Kotere ayeni ngesi atamar arai Akuj apei.
Hakuweza kuabudu huyu mfalme, hakuweza kuabudu miungu mingine, bali Danieli aliabudu Mungu aliye hai.
Nyilipa ngesi ekapolon lo. Nyilipa ngesi ekapolon lo. Abu ngesi kilip Akuj na eyei.
Danieli alizidi kumwabudu Mungu mpaka mfalme alipoona kwamba Danieli amekataa kumwabudu,
Abu toloto ngaren ilip Akuj. Engolikinai atamar angere Daudi akilip Akuj.
aliamrishwa Danieli atupwe kwenye tundu la simba.
Apon tamar atochakakisi nachukit angite.
Neno la Mungu linasema ya kwamba walipotupa Danieli katika tundu la simba, Mungu aliamuru malaika mahali pale ili aende azibe ile mdomo ya simba isimkule Danieli.
Tama Akuj kona. Na achakakinere nani angite. Todok ngitatau a Akuj. Todok robo ngimalaikae a Akuj toloto nakutukia ngiche kangulu.
Simama kwenye haki, licha unapitia mangapi, Mungu atasimama pamoja na wewe.
Towo nateni. Itorit iyong tani ngae? Ewei Akuj ka iyong.
Neno la Mungu linasema Danieli alikaa na simba wakawa marafiki.
Ebala akiroit a Akuj Daniel. Apot kiboikinos ka ngiche ngulu.
Haleluya, wakawa marafiki kwa sababu Danieli alikuwa mwenye haki.
Tadautu ngipalon. Tadautu ngipalon. Kotere ayei Daudi ni ateni.
Huyu mfalme aliweza kulala, akasumbuka na asubuhi usiku sana, akakosa usingizi, maana alikuwa anajua Danieli huyo masimba imemaliza.
Kotere ayei ngesi ni ateni. Teni nakware. Tongop ngaju. Kotere ayeni iyong Daniel ama ngiche ngulu Daniel.
Alikuwa anajua kwamba huyo mtu ameshakwisha.
Adaunit ane.
Biblia inasema katika hiyo 19, asubuhi na mapema mfalme aliondoka na akahakikisha kwenda kwenye tundu la simba.
Ebala akiroit a Akuj. Ataparacha nining. Toloto jik nanyachakakino.
Wakati alipokaribia lile tundu, akamuita Danieli tena kwa sauti ya uchungu.
Ani apikini. Tanyara Daniel. Alotoilo na apipul.
Alisikia uchungu.
Taira apipul.
Mpendwa, wakati wewe unatumikia Mungu, wakati wewe unasimama kwenye haki, maadui yako wanasikia uchungu,
Ekanupan. Ebala iwe nateni. Teni lukupakina iyong ngulu.
wanasikia uchungu.
Kiirasi apipul.
Lakini na anasema ya kwamba mfalme alisikia uchungu na akaita kwa sauti ya uchungu, akasema, Danieli mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako uliyemtumikia daima aweza kukuokoa kwenye simba?
Tamara robo abu ekapolon kiira apipul. Tanyara etoil. Tama Daniel emeanara Akuj lo eyei. Akuj ngina na ipopolor iyong daang.
Pigieni Bwana makofi.
Amen.
Danieli akakuwa na ushindi mpaka mfalme akamwambia Danieli, huyu Mungu wako amekuokoa kwenye mdomo ya simba.
Tanap robo topolon. Kidwang Daniel daang. Akuj kon kikeu iyong. Anakutukia ngiche kangulu.
Neno la Mungu linatuambia nini?
Ebala akiroit a Akuj itwaan.
Sisi tukiwa wenye haki, tuabudu Mungu aliye hai, tuabudu Mungu aliye na ushindi, ambaye ni Mungu wa Danieli.
Ngoni nyikisubi ateni. Elipa Akuj na eyei. Elipa Akuj na eyei. Akuj na Daniel.
Wengine wanaabudu mungu mwingine, wengine wakipitia kwa majaribu kidogo, unaona mtu anawacha Mungu aliye hai, anaenda anaabudu mungu mwingine.
Ilipete ngiche ngakujo ngache. Ilipete ngiche ngakujo ngache. Kingolik iyong itwaan imiekini Akuj. Toloto kilip ngakujo ngache.
Biblia inasema tuwe wenye haki, tusimame kama Danieli.
Ebala akiroit a Akuj kateni. Kikok kama Daniel.
Hakuna siku Mungu atatuacha.
Emam Akuj kimie akwaar kimiekina.
Hakuacha Danieli, hakuacha Danieli.
Kimiekina Daniel.
Danieli alikuwa anaomba sana.
Elipi Daniel lokojokon.
Danieli alikuwa anamtumainia Mungu.
Elipi Daniel Akuj noi.
Biblia inaendelea kutuambia kwamba huyu mfalme aliambia Danieli, ule Mungu uliyemtumikia daima ameweza kukuokoa.
Ebala Bibilia kona. Ekapolon loko. Akuj nakolong ilipi iyong noi. Kiokoa iyong Akuj ngina.
Pendwa, unaposimama kuwa mwenye haki, maadui yako watakuja chini ya miguu yako,
Towo jik anateni. Ngulu daang kiremokino iyong aliakon kon.
watakuja kujua ule Mungu unayemwabudu ni Mungu wa kweli, watajua ni Mungu wa kweli.
Epondo ikiarete Akuj na ikeut iyong. Eyenete atamar Akuj na ateni.
Danieli akajibu akasema, ee mfalme uishie milele, Mungu wangu alimtuma malaika wake, naye akafunga vinywa ya hawa simba, hawakunidhuru, kwa sababu nilionekana sina hatia mbele zake.
Tama Daniel ekapolon ka ngirwa daang. Akuj na emeuni ngimalaikae kon. Atogol ngakutukia ngiche kangulu. Nanyarieta ayong. Kotere mam ngichan Kina kisubia teni.
Na iboikino niyo mesubiateni.
Na ibokinor yong isubia teni.
Unapokaa ukiwa mwenye haki,
Siku zote ukitenda haki ya Mungu.
haleluya, Mungu atakusimamisha wewe,
Amen. Itowe yong Akuj.
hautadhuru. Hakuna kitu cha kudhuru.
Mam bere kitabi yong.
Danieli akamwambia mfalme, ameniokoa ni kwa sababu sijatenda lolote, sijatenda lolote lililo mbaya.
Tama robo Daniel kon kaokoa ayong kotere emam na atubakeng. Emam na aronok na atubakeng.
Pendwa, asubuhi ya leo unapotenda haki, Mungu atakushughulikia.
Ataparach na. Na isubea yong teni.
Neno la Mungu linasema ya kwamba Danieli kwa uongo kwa hao walioletwa na kutupwa ndani ya lile tundu la simba.
Kirubakini yong Akuj nakeng. Ebala akirot kona. Daang la chakakinio ka Daniel ama nachurura ati angitiek kabui. Angatunyo.
Lukolongo alimunete akapula na tamar na chakakisi Danieli to mina churura angatu.
Angatunyo.
Bwana asifiwe. Si Mungu akubariki kidogo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa walifanya nini? Hawa waliraliwa na masimba. Mutunga lukolongo abalasi, mfalme. Yaruno Danieli, ikoni Danieli ne apal ngulu dang to chakakina na duingina na ye ngatu. Kiruke ngatunyo dang. Hata wewe asubuhi ya leo, Mungu unapotumikia Mungu kwa mwenye haki, wale wanaokusukuma wewe, wanaotoa hongo kwa sababu yako, wanaofikiria maovu kwa sababu yako, wanaotamani kukumaliza, Biblia inasema ya kwamba watatupwa kwenye tundu la simba. Na wote watafanya nini? Watalaluliwa. Haki hata hawakufika. Wakati wanatupwa hivi simba inarukia. Wakati yani iku hakufika hata chini mpaka mifupa yao. Bwana asifiwe. Neno la Mungu inatufundisha nini? Tusimame katika haki daima mbele za Mungu. Unaposimama mpendwa, Mungu atakushughulikia. Danieli alisimama. Unapomtumainia Bwana Mungu wako, wewe huwezi kusongeshwa. Mungu atakuleta mbele ya utukufu wa Mungu. Mungu atakuleta bila dosari yoyote, kwa furaha ipitao kiasi. Mungu atakushughulikia. Nashukuru kwa mpendwa mahali hapa anasema, mimi nilikuwa na shida ile ya kwenda kuendesha, lakini kutoka kwa choo tena nikakutana na scorpion. Nikamwambia Mungu wewe uko, na akashughulika. Kulikuwa na sababu hiyo Mungu akafanya hivyo, lakini akakuwa na ushindi kwa sababu ya Mungu. Bwana asifiwe. Tusimame tu kwenye haki, Mungu atatusaidia. Anasema hakuna kitu itakugusa wewe. Soma katika Yuda 24. Hakuna kitu itakugusa wewe. Yuda wa kwanza 24. Tuone vile neno linatuambia. Neno inasema hivi: kwake yeye awezaye kuwalinda nyinyi msiguswe na kuleta mbele za utukufu wake mkuu bila dosari, kwa furaha ipitao kiasi. Bwana asifiwe. Anasema kwake yeye awezaye kuwalinda nyinyi msiguswe na kuwaleta mbele za utukufu wake bila dosari yoyote. Mungu atakulinda wewe ukiwa mwenye haki. Atakulinda wewe usiguswe na chochote bila dosari yoyote. Bwana asifiwe. Maombi ya Danieli ilikuwa ni ajabu. Biblia inasema ya kwamba maombi ya Danieli yenye uwezo wa ajabu, hata Mungu akatuma ujumbe maalum kwa njia ya malaika. Maombi ya Mungu, maombi ya Danieli ilikuwa ni ya uwezo na ni ya ajabu, mpaka Mungu akaguswa, akatuma malaika yake ya kwamba enda okoa Danieli kwenye tundu la simba. Leo hii ni nini wewe unafanya ambao ukipata majaribu, Mungu akiwa mbinguni anatuma malaika wake akuja kuokoa wewe? Ni nini wewe unafanya? Biblia inasema Danieli alisimama kwenye haki, alisimama kwa msimamo mmoja, aliabudu Mungu aliye hai peke yake, hakuabudu Mungu mwingine. Nataka niseme nini? Leo hii ni nyakati za hatari ambayo inatakana wewe Mkristo usimame kwa msimamo moja.
Ili anyamazishe majaribu, ili anyamazishe changamoto hiyo unapitia. Ni wewe kuwa mwenye haki, ni wewe kusimama kwa mwenye haki, na Mungu atanyamazisha masauti zote. Mungu atanyamazisha mambo yote. Anasema nitawalinda nyinyi bila dosari yoyote. Oriai nyongini tume itio ala mara nyaku. Bala kujukania sa kingesi toani ateni. Ni atingitingi tadioka. Ni egweri kotere ateni na elipita kujape. Na kwarna yamne yongileji. Imeune malaika talo kijaru. Mukisililinga kujuka ngatunyo. Nyongini suba kinti alo tome bo yerkon. Nyongini suba kinti alo tome lo tekon. Rayo itani atenia. Itingiti akuro ite akuj. Inupiti akuj ne yeria. Kori ne tingata yongichan. Tamatar lo murok. Tama afadhala toloto lo murok. Afadhala toloto namuk. Teyena itani esubiti ngakiro na nawi anakang. Teyeni itani eruti ngide lukang. Teyeni itani nikasechakinitor ayong. Alosi anamuk. Alosi alomurok. Yeye kila apolou. Unaenda kwa mganga. Unasema wacha niabudu Mungu huyo mwingine. Unachukua kondoo iliyonona. Unamwambia mganga, angalia, ni nini imeharibu boma yangu? Ni nini sijui hata sipati kazi? Ni nini nimepata shida? Mpendwa, utaangamia. Utararuliwa kama wale walioraruliwa na simba, utafika hata kwenye tundu. Simama kuwa mwenye haki. Mwabudu Mungu aliye mmoja ambaye ni Mungu wa Danieli. Bwana wetu asifiwe. Kipro Yesu, ninaomba Mungu anisaidie Kiturkana. Ninaomba Mungu anisaidie nijue zaidi. Munipigie makofi. Haleluya. Bwana asifiwe. First service nilisema ninaomba Kiingereza. Lakini second service ninaomba pia Kiturkana. First service nikasema ninaomba Mungu, I want to know to preach in English. Nikasema pray for me. If you will go to pray, say that Mama Milika want to preach in English. Jesus help him to know English. Hallelujah. Lakini second service, kama hiyo etakia Milika kijana kutatama Turkana. Ili kira talupe na yene ta kura ta kunyine pe ira Kiswahili kirasi. Ile kwa nesa ile tama. Eta tamya kola Kiswahili. Neira rayo. Bwana wetu asifiwe. Twende kwa topic yetu. Neno inasema ya kwamba point number 1 ilikuwa ni wenye wanaandika. Point number 1 ilikuwa ni maombi ya Danieli ilikuwa ya uwezo wa ajabu, hata Mungu akatuma ujumbe maalum kupitia kwa malaika. Point number 2, malaika akiwa na maneno ya kutisha na akamwambia Danieli, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Biblia inasema malaika alikuwa na maneno ya kutisha. Na akamwambia Danieli, mimi nimekuja kwa sababu ya maneno yako. Ni maneno gani malaika alikuwa anakuja? Ni maneno ya Danieli alikuwa mwenye haki. Ndiye akakuja kumsaidia simba asimkule, akamsaidia kwa sababu ya maneno yake. Aliambia mfalme, hata mkinitupa mahali pale, hata simba ikinikula, nitazidi kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa hiyo maneno Mungu akasikia, akasema haiwezekani, mimi ni mwenye mamlaka. Wewe malaika enda mahali pale unyamazishe ile mdomo ya simba. Halo? Halo? Nimesema hiyo point number 2 ya kwamba Mungu alionyesha wazi uwezo wake katika maisha ya Danieli. Lakini Danieli hakujiridhisha mwenyewe wala matendo yake isipokuwa kwa mfano wa nguvu ile. Danieli hakutikisika hata kwa matendo yake. Alikuwa na nguvu ile Mungu alimpatia mbeleni kwa sababu alikuwa mwenye haki. Bwana wetu asifiwe. Point number 4. Danieli alikuwa rafiki ya mfalme. Danieli alipotenda haki na akashinda yule simba haikumkula, akawa rafiki ya mfalme. Ukitenda haki, ukisimama kuabudu Mungu aliye hai, utaketi na wafalme. Utaketishwa na Keti na mfalme, wakaandaa chakula ya kila aina, lakini Danieli akajua hii chakula ni chakula cha anasa. Danieli hakukula hiyo chakula kwa sababu Danieli alikuwa anaepuka na hatari ya kileo. Hiyo chakula ilikuwa imeandaliwa mpaka kileo iko mahali pale. Danieli hakukula. Akamwambia watumishi, utupatie sisi nafaka na mboga tule kwa siku tatu. Akakataa ile chakula mzuri ya wafalme kwa sababu alijua ile chakula iko na kileo. Alikuwa anaogopa hatari ya kileo, maana anajua kwamba kileo atakuwa amemkufuru Mungu. Akikula hiyo chakula ya anasa atakuwa amemwacha Mungu. Alikuwa anajua kwamba hata nikikula hiyo nafaka, nafaka ni kama mtama ikote ngimomwa tama Danieli ya utunga na kinangi momwa kayeboka atanyama takina suwa atanyama ngimomwa kanyo kayeboka epeka kongna. Biblia inasema kwamba wakati Danieli walipewa walikuwa wanakula, na wale walikuwa wanasherehekea kila aina ya chakula waliona hawa wakikula tu hii watakwisha, hata afya yao itafanya nini? Itasoroteka. Lakini Biblia inashangaza, inasema ya kwamba waliendelea kuwa na afya nzuri, wakawa na afya nzuri kushinda wenye walikuwa wanakula chakula ile ya mfalme wenyewe kwa meza hiyo. Lakini wakajitenga, wakakula nafaka na mboga, lakini waliendelea kunawiri, wakakuwa na afya mzuri. Pendo, nataka niseme nini? Wakati wewe unakula neno la Mungu, afya yako inakuwa mzuri. Hata ukikula mboga, hata ukikula nang'aria, unanenepa, unasikia wewe uko smart. Lakini ukikula manasa ya ulimwengu bila kukula neno la Mungu, unasoroteka. Utasoroteka mpendwa. Hata kama uko na chakula kila aina kwa nyumba, lakini haukuli neno la Mungu, wewe utasoroteka, utaisha. Walipoangalia wako smart, wakashindwa. Wakashindwa wako namna gani? Lakini kwa sababu ya neno la Mungu waliendelea kuwa na afya, wakiendelea kukula hiyo nafaka na mboga. Point number 5, si ndio? Danieli alifanana na Yusufu, ambaye maana ya Yusufu ni mshumaa wa Mungu, akamulika katika mataifa wasiomjua Mungu. Danieli alifanana na mshumaa. Kila mmoja anajua mshumaa. Mshumaa, nani hajui mshumaa? Mshumaa. Wangapi wametumia mshumaa senya mota nini light yao haifanyi? Wangapi? Wangapi? Haleluya. Wametumia mshumaa. Wengine wanasema hawajui, lakini wanachukua mshumaa wanaenda kwa wasali. Unapata mtu anauliza kwa duka, iko mshumaa? Iko mshumaa rangi gani? Nyekundu. Iko mshumaa rangi gani? Yellow. Ujue anaenda kwa wasali, haendi kwa kisa. Wameambia ilete mshumaa nyekundu na nyeupe ili niweze kukuombea wewe. Danieli hakuenda kwa waganga ama kwa wasali. Danieli alikuwa mshumaa ya kumulika ili waliookoka waweze kuokoka wamjue Mungu. Je, wewe unamulika? Wewe unamulika ile wengine waliokoka wajue Mungu, ama unatembea nao kwenye giza? Hey, uchumi imekuja, ni sawa, uchumi iko. Hey, uchumi iko. Hata mafuta ya pikipiki imepanda. Sijui kwa sababu ya nini. Hao wakubwa nao wanakosea. Sasa wewe unakuwa katika ulimwengu ya giza. Hausemi licha mafuta imeongezwa. Mungu wetu ni tajiri. Hata mimi nikaenda Kanameri na 500 nitapanda pikipiki na Mungu atanipatia. Yaani wewe unamulika mpaka anasema, kwani wewe huoni uchumi imepanda? Unaambia sijaona iko wapi? Na Mungu wa Danieli ako wapi? Bwana wetu asifiwe. Mungu ya Danieli ako wapi? Wewe unaona uchumi mpaka uone Mungu. Danieli hakuona simba. Kama angeona simba, angekimbia. Kama angeona simba hata angeambia mfalme, usinitupe huko, usinitupe huko, mimi nitaisha, wacha nikuabudu wewe mfalme. Lakini Danieli hakuona, aliona Mungu. Ona Mungu, usione uchumi. Ona Mungu, usione hali yako. Haijalishi wewe unapitia mangapi, haijalishi wewe huna chochote, lakini Mungu ako na wewe. Pendwa, Biblia inasema ya kwamba wacha kulalamika. Ukiwa Mkristo usilalamike. Tenda haki kama Danieli. Danieli hakulalamika.
Je, unaomba ama unasikiliza masauti zingine ya kwamba nimeomba miaka mingi na sijabarikiwa, nimetoa miaka mingi na sijabarikiwa, nimepraise mwaka mingi na sijabarikiwa, nimemtumikia Mungu miaka mingi sijaenda hata mbele. Mpendwa, sikia sauti ya Mungu. Sikia sauti ya Mungu. Omba Mungu akusaidie. Bwana wetu asifiwe. Bwana asifiwe. Neno la Mungu asubuhi ya leo inatuambia kuhusu haki. Mtumishi wa Mungu Danieli alikuwa mwenye haki, na katika haki yake hakumwabudu Mungu mwingine, aliabudu Mungu aliye hai, na akampigania kwa majaribu yote, akampigania kwa majaribu yote, ndiposa akawa mshindi. Na pia alipokuwa mshindi, mfalme akamfurahia na akamkaribisha. Na alipomkaribisha bado tu majaribu yanamwandama, lakini alikuwa na Mungu, ndiposa akakataa ile chakula ya mfalme. Wewe leo hii uko na huyo moyo, uko na Roho Mtakatifu ambao ukitembea na marafiki yako wanaweza kukukaribisha wewe. Bwana asifiwe. Naweza ambia pastor, natumia Pastor Joseph kwa sababu ni kijana yangu, hawezi kasirika. Mchungaji ameenda Nairobi, amefika mahali pale. Kufika huko anasema sasa, kubwa, nataka tuandae sherehe tujienjoy. Tujienjoy, si ndio? Tujienjoy. Sasa unajua Nairobi hakuna mshirika. Si wamebaki Lodwar? Si ni Nairobi? Kwani kuna nini? Leta chakula. Mpaka wanaweka ile watu wengine wanasema hii wadi si pombe na ni pombe. Maana hata kwa maharusi wanatuma na ni Wakristo. Si ni pombe? Ni pombe. Ni kileo. Bwana asifiwe. Kufika mahali pale sasa ni kusherehekea. Kwa sababu niko na wakubwa wenzangu. Lakini Danieli alikataa. Akasema hata kama wewe ni mfalme, mimi sikuli chakula yenu. Nipatie nafaka na mboga nikule. Kwa sababu alikuwa anamheshimu Mungu aliye juu. Heshimu Mungu katika njia zako. Heshimu Mungu popote unapotembea. Tembea na Yesu maana atakushughulikia. Yeye macho yake ni makali. Tembea na yeye kila mahali. Mlika jinsi Danieli alikuwa anamulika, uweze kuwaokoa wale wengine. Si umwambie tu wapendwa, mimi situmii chakula. Na nataka niwaambie neno moja. Mungu afurahi na hii jambo. Akatae asikatae, umemwambia. Si utakuwa umeweka kitu mahali pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wamama ndio wanaenda kwa switi. Hiyo imeongeza, sijui roho ya Mungu ilikuwa inataka. Wameenda kwa switi. Wameweka mawimbo ile si ya Wakristo. Wewe ndio huyo unaimba switi, sijui ni switi gani. Biblia inasema tumilike. Kwa hivyo tunapoenda kwa mikutano yetu, tunapoenda popote tumilike, ili tuwaokoe wale wamjui Mungu wajue, hata kwa matendo yetu. Bwana asifiwe. Ninaenda kumalizia. Neno la Mungu likanijia asubuhi ya leo. Na mimi tangu sijawahi ota ndoto, siotangi ovyo ovyo. Naweza maliza hata miezi kadhaa ama miaka. Lakini jana saa 10 nilipomaliza maombi, nikalala kidogo, ndoto ikanijia. Ndoto mawili ikanijia. Ikanijia nikiwa na wamama kwa mkutano. Na wale wamama walikuwa mahali pale, kuna wenye walikuwa wanalalamika. Na hao wamama watatu walikuwa wameoleka kwa mume mmoja. Nishike vizuri. Hao mama watatu walikuwa wameoleka kwa mume mmoja. Na hao watatu kuna mwenye amejengewa nyumba mzuri ya self. Mmoja wao, huyo ni mwanamke mdogo. Amejengewa nyumba mzuri self. Lakini hao wawili amejengewa semi what? Semi permanent ama manyata Turkana. Sasa hao wawili walikuwa wanalalamika. Ni kwa nini wamejengea huyo nyumba mzuri? Si huyu bwana wetu anatudharau. Walikuwa wanalalamika. Nikajikuta Nikamwambia hawa mama, msilalamike. Unaona hii nyumba ni ya ulimwengu hii, lakini wewe lalamikia nyumba yako ya kiroho, maana ya ulimwengu itafanya nini? Itabaki. Nikawaambia hivyo. Nilipowaambia hivyo, hiyo ndoto ikatoka. Ikakuja ingine inafuatana, ikakuja ingine. Niko ninaenda na wamama, kufika kuna mto. Hii mto ni ile kidogo, si kubwa, yenye ukiruka kuanzia hapo mpaka hapo unavuka. Wakati nilifika mahali pale, kuna mama alitangulia. Huyu mama tulifika tu kwa mto, akaruka hivi chikiri. Na amebeba kuni kwa kichwa. Mimi nikabaki nikaangalia hivi nikasema, "Hey, unajua mimi sijazoea kupita kwa maji, ninaweza anguka." Nikaona mawe, nikakanyaka mawe na nikaruka. Wakati niliruka, sikuona tena wao wengine penye walifika. Bwana asifiwe. Na nikaambia Mungu nisaidie tafsiri ya hii ndoto. Nikaona tafsiri ya hii ndoto, Yesu Kristo ni Bwana wetu. Sisi ni wanawake wa Yesu Kristo. Bwana wetu asifiwe. Nikaona ni kanisa ndiyo Mungu anaongelesha ya kwamba mimi ni mume wenu. Je, mmenijengea nyumba ya namna gani? Nyumba yangu ni mzuri. Ule alitamani ya ulimwengu, lakini Roho Mungu ikasema ujione ndani mwako. Mpendwa, nataka niseme nini? Roho wa Mungu inanena nasi asubuhi ya leo. Angalia ndani ya moyo wako, hiyo nyumba yako ya ndani ambaye Mungu anataka kupumzika ndani, umetengeneza namna gani? Umeiosha namna gani? Umeweka plasta namna gani? Umeweka tiles namna gani? Tengeneza nyumba yako ya kiroho. Mungu anahitaji mioyo yetu akae ndani. Mungu anatamani mioyo yetu akae ndani. Ako na kiu kuona sisi tunapotoka. Anaona uchungu, maana Mungu ni mwenye wivu. Anataka wewe uache mabaya ili wewe apumzike ndani mwako. Bwana wetu asifiwe. Asubuhi ya leo Mungu anatamani moyo wako ili apumzike ndani. Moyo wenye upendo, moyo wa kutenda haki, moyo wa kutolalamika. Mungu anataka moyo mzuri. Tuache kulalamika, maana hii ni nyakati za hatari. Hii ni nyakati za hatari wapendwa. Mnaona vile nchi inaenda, mnaona vile Waisraeli wanapigana. Wewe mwenyewe angalia kwamba ni hali gani napitia. Na Mungu ukikuja leo hivi nitaenda wapi? Nitaenda wapi? Uko ndani mwangu, unaishi ndani ya moyo wangu. Ambia Mungu atusaidie tuweze kutenda haki ili apumzike ndani mwetu, ili anapokuwa mbinguni anatumanisha malaika yake kila wakati akisema, enda kwa watoto wangu, maana ni watenda haki. Unyamasise vitu vibaya yote, unyamasise mambo maovu. Malaika enda unyamasise kama Danieli. Je, Mungu atanyamasisa unayepitia? Je, wewe ni mwenye haki? Wacha tuweze kutenda haki ili tunapopitia majaribu, Baba wetu anaguswa na maombi yetu na anatuma malaika wake, ananyamasisa maovu yote na tunapokea ushindi kwa sababu yeye ni Mungu anaweza. Bwana wetu asifiwe. Bwana wetu asifiwe. Wapendwa, nilikuwa naambia ibada ya pili ya kwamba saa hii hivi unasikia jinsi Waislamu na Wakristo, na hiyo inaendelea, sio siri. Unasikia jinsi Wakristo wanakata vichwa, unapata Mkristo amekatwa, sijui nani ameoji hiyo nini, wanakata vichwa. Nikatoa mfano nikasema, saa hii tuko kanisani na hiyo watu watokelezee mlangoni, waseme sasa tunaanzia mchungaji, na ametengeneza panga mzuri. Anasema kama wewe ni Mkristo, tunaanzia mchungaji, nyinyi wengine pangeni laini. Panga inafanya nini? Panga ni mzuri kabisa, akikata moja hawezi rudia. Sasa huyu mtu anakata mchungaji, akikata mchungaji, tutabaki kanisani. Amekata kichwa, chip, kichwa ya mchungaji imeanguka huko. Hii mlango itakuwa kubwa ama kidogo? Hii mlango itakuwa kubwa ama kidogo? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Wacha tuombe Mungu.
Mpendwa, sama kwa maombi. Wacha tuombe Mungu atupatie moyo wa ujasiri, atupatie moyo wa uhodari, atupatie moyo wenye nguvu. Maana wimbo wameimba mahali hapa kwamba yeye ni mwenye nguvu na ako na nguvu. Ni wewe kutenda haki na kujiachilia mbele ya Mungu, na Mungu atakushughulikia. Na hata mangapi akikuja, utasimama, utasema mimi nimefuata mchungaji, unikate. Na ni neema, ni neema, si mchezo, na ni gharama, si mchezo. Wewe lala tu, wakisema kuja maombi ya Jumanne, wewe kaa kwa kazi, uza kabisa, makastoma wakuje kabisa kama yote. Wewe fua kabisa, ni siku ya kufua. Wewe fanya bajeti yako, kufika Ijumaa wewe lala kabisa. Baba nani anaenda kesha? Ah, mimi ni kulala. Lala kabisa. Lakini siku ikifika, wapendwa, tutakosa mahali pa kupita. Ni gharama, ni gharama, ni gharama tutubu wapendwa, ni gharama. Wakati huu tunaenda kuruka mwaka, wengine wamebebana hawajasamea mwenzake. Na hata watu wa taifa wa ulimwengu ile wajaokoka wanasemanga ruka mwaka mzuri. Wanasemanga hivyo. Wanasemanga hivyo. Usikosee mtu. Na sisi wenye tunajua Mungu, unapata mtu alibeba mtu miaka 20. Unajua huyo mama kanisa alinikosea, sitasamea yeye. Anaruka mwaka chiri, na anabeba kichwa kuni kwa kichwa ile nilisema. Wapendwa, samea mtoto wako, samea ndugu yako, samea dada yako, ili ukiruka mwaka Mungu akupee ushindi. Mungu akupee ushindi. Wacha kulalamika kwa nyumba ya Mungu. Fanya kazi jinsi ulikuja, jinsi Mungu alikuita wewe ukiwa peke yako. Simama kwenye zamu na uweze kutetea jina la Bwana. Simama kama Danieli, hakuangalia nyuma, hakuangalia mtu, na Mungu akamuokoa. Leo hii ni wewe mpende, usimame. Usimame ukiwa peke yako, ukijua ni mimi nilitafuta Mungu na ni mimi nilimkubali, na lazima nitii sheria yake, lazima nimpende, lazima nimtumainie, lazima niwe mwenye haki. Ni gharama wapendwa, sio mchezo. Tusizoee Mungu, sisi tusizoee Mungu. Ni gharama, ni gharama. Unaposimama kuwa mwenye haki mpendwa, Mungu anakushughulikia. Tazama Danieli, Mungu alimshughulikia. Danieli hakushindwa kwa sababu alikuwa mwenye haki. Danieli hakushindwa kwa sababu alikuwa muombezi. Chochote inapokuja anaenda kwa magoti, anaambia Baba, unisaidie haya, mimi siwezi. Sijui leo wewe unapitia mangapi, haijalishi unapitia mangapi, yanapokuja enda kwa magoti, omba Mungu, enda kwa milima ya Mungu. Kanisani ni mlima ya Mungu. Bwana wetu asifiwe. Hapa ni milima Sayuni ambaye Mungu anasema uniletee mzigo wako nitakupumzisha. Sijui ni mangapi umepitia. Muitanishe Mungu. Tolea Mungu na Mungu atakubariki. Toa sadaka ya uponyaji. Toa sadaka ya ushindi. Toa sadaka ya kupatia amani kwa moyo wako. Wengine wamekosa amani kwa mioyo yao. Wengine wamekosa hata furaha. Na Mungu anasema yeye ni Mungu wa furaha. Yeye anapeana furaha. Katika Yuda anasema yeye anapeana. Yeye anageuza na anawapea furaha. Wacha Mungu akupee furaha. Mpendo, wacha Mungu akushughulikie. Leo hii Mungu ako mahali hapa na ananena na mioyo yetu. Anataka wewe ubadilike. Anataka wewe ukuwe mwenye haki. Anataka wewe utembee pamoja na yeye. Mungu anakutamani. Mungu anakutamani, ndiposa akaleta ujumbe wa siku ya leo. Omba maombi yako iguse Mungu, atatumanisha malaika. Bwana wetu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anatosha. Mungu hawezi, sorry. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe.
Ante kalemari, ante kalemari, ante kalemari, ayango ya Yesu. Oh, nyonte kalemari, nyonte kalemari, nyonte.
Nini itakutoa kwa Yesu?
Ni dhiki, ni njaa, fitina, wivu, kitu chochote isikuondoshe kwa Mungu. Simama na atakutetea. Tembea ukijua Mungu atakutumikia. Mungu atashughulika na wewe. Bwana wetu asifiwe. Mungu ako pamoja nasi. Unapomuita atatusaidia. Tazama ile nyumba mzuri ilikuwa ni ya dunia, ile nyumba mzuri. Lakini watu walipojua kwamba lazima tutengeneze nyumba ya kiroho, nyumba mzuri ili Mungu apumzike, unaona ushindi unapatikana. Nataka niseme nini? Ndoto hii inatufundisha nini? Kuna wengi wameingia kanisani hawajamaliza hata miaka moja, wale wengine wamemaliza mwaka 2, lakini wanafanya kazi ya Mungu kwa ujasiri, wanafanya kazi ya Mungu kwa upendo. Na kuna mwingine amekaa kanisani miaka nenda miaka rudi, anasema niliokoka ile miaka ingine, mimi nimeokoka miaka mingi sana, mimi ninajua kila kitu, hata hii kanisa nilijenga, hata piko niliweka mahali, lakini yeye hasongi, hako tu mahali pale. Lakini huyu mwanamke mdogo amekuja ameitengeneza nyumba yake ikakuwa mzuri, unaanza kulalamika. Sasa hata huyo aliingia juzi K.A.G, amekuja juzi atapoa. Yeye ndiye anajifanya anapanguza kanisa kila siku. Huyo mzee ndiye anajifanya yeye ndiye anabariki wazee kila wakati, mpaka anajitolea waende Mombasa. Fanya kazi ya Mungu, jitolee kwa Mungu, toka kwa ile utu ya kitambo, toka kwa hiyo mnyororo ya shetani anayekufunga wewe. Ukikaa miaka mingi kanisani na haukui, tafadhali rudia Mungu, ambia Mungu, niko hapa, nataka unisaidie nikue, nataka unisaidie nitembee. Jinsi wamama wakibeba mtoto mwenye hakui wanaanza kulalamika, wanasema sasa hii mtoto nitafanyia nini? Wengine wanasema hey, yeni onyo. Nimaliza yeni onyo. Madanak na kipi takamona kanake e. Madanak na kipi tortokinya kipi. Mwingine anasema tonya unia ba iteri kono kan akan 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 rutokini. Kwa lugha nyingine nasema mama akikaa na mtoto mwenye atembei kabisa, ametosha miaka akitembea na atembei. Mwingine anaambia unajua nini? Chamshanga maji moto uweze kuchomanga yeye mguu kila asubuhi, kila jioni atatembea. Mwingine anasema amkanga asubuhi kabisa, tembesha yeye. Naambia te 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 te, anatembea. Akitembea sio unafurahi. Wewe ukiwa kanisani, maji moto ni maombi. Bwana asifiwe. Kila asubuhi amka, omba. Omba. Maji moto ni maombi. Wakati unasema te te, hiyo ni kukua, si ndio? Hiyo ni kutubu. Te te, sema te, sema te te, si useme te te te, hiyo ni kutubu. Bwana asifiwe. Kila wakati unaambia Baba unisamehe, Baba unisamehe, unaona unae, lakini mwenye anakaa tembei kuji, tembei kuji. Tunataka tukue. Tukitaka kuwa asubuhi, toa maji moto ambayo ni maombi, ongea, chamsha maombi, chamsha maombi, na unaona Mungu anafanya. Amka utembee, sema te te te, hai, samehe Yesu, samehe Yesu, nisamehe, na unatubu kwa moyo, si ya mdomo. Zamani tulikuwa tunatafutanga roho. Nakumbuka is 1991 mimi na mume wangu kwa tujajua vizuri, tafuta roho. Wanaenda wanasema Yesu msamehe, Yesu msamehe, Yesu msamehe, Yesu. Yaani mnafanya mpaka jasho inatoka na hakuna roho. Hiyo ni ile ya zamani. Lakini saa hii roho inakuja unapotubu na kuomba na kujiachilia na kusikia, na roho inafanya nini? Inafanya nini? Inashuka. Kwa hivyo tubu, ujiachilie na roho ifanye nini? Bwana wetu asifiwe. Asante kwa wema wako, fadhili zako nashukuru. Asante.
Hali ya maombi.
Tusaidie, Bwana, tutetee na miguu yako Bwana, tumetenda dhambi Bwana, tumetenda dhambi Yesu, tumejitumia kwako Yesu. Oh Yesu, tuonyeshe na miguu wako Bwana, tunatenda haki Yesu, tunatenda haki mbele wako Bwana. Saidia wamama Yesu, saidia wamama wadogo Bwana, okoa mama Yesu, okoa mama wadogo Yesu, saidia wamama Yesu, saidia wamama Bwana, saidia wamama Yesu, watende haki, watende haki Bwana.
Katika hii hali ya maombi, labda unamtumainia Bwana, umelisikiza hili neno
Asante Bwana.
na unatamani utembee katika haki hata na zaidi. Ishara ya kwanza ya kutembea katika haki ni wokovu. Kama kuna yeyote kati yetu katika ibada hii ambaye hajampokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi ya maisha yake, nakupa nafasi
Asante Yesu kwa ajili ya baraka zako Bwana, kwa ajili ya baraka zako kwa nyumba yako, kwa ajili ya baraka kwa nyumba yako, kwa ajili ya baraka kwa nyumba yako Yesu, kwa ajili ya baraka kwa nyumba yako Yesu.
kwako ya wokovu, nakupa nafasi kwako ya kuokoka.
Asante. Oh, Yesu.
Kwa hivyo kama kuna yeyote ambaye hajaokoka na angependa